Kwa suruali zangu zote na madela yako yote, naomba uyapike vizuri, uyaunge vizuri, usisahau kubalance chumvi, maana usije ukaweka chumvi nyingi ukaniua kwa safula. Kisha nitengee, weka pale mezani na kuja kula.
Fungu la kukosa au la kwangu soleo, fungu la kukosa, fungu la kukosa.
Mi naona tu uishie hapa Blai, kwa sababu nyumbani ni pale tu.
Pale?
E, sio nyumba ile pale, ukifika pale unaingia kushoto.
Niruhusu nifike.
Usijali Blai, si unajua ndo umerudi, kwa hiyo unatakiwa upumzike. Wewe kuwa na amani, utakuja siku nyingine.
Sawa. Hakuna shida. Naomba basi nikuache.
Bye.
Sawa, asante. Nitafurahi kuona tena.
Sasa unakasirika nini? Watu wengine bana, hata kwa romantiki hawawezi.
Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Oh, oh, oh. Fungu la kukosa au la kwangu soleo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko wapi? Fungu la kukosa, oh, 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 oh. Moyo wangu pole kwa yale unayoyapitia, manyanyaso ya mapenzi yatakwisha punde utapoa. Oh, mm.
Nimekukosea. Nisamehe.
Nataka nikuulize maswali yangu mawili tu. Moja, kwa nini umenyenyua huu mguu wako kutoka humu ndani? Mbili, umetoa wapi ujasiri wa kuondoka hapa nyumbani pasipo kuniaga?
Kwanza kabisa naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe. Nisamehe sana. Nilienda kwa dada.
Kwa dadako? Nampigia simu. Asiponijulisha kwamba ulifika, kitakuramba.
Haki ya Mungu, nilienda kwa dada. Kweli mume wangu, siwezi kudanganya, nilienda kwa dada.
Kwa nini hujaniaga?
Kwa sababu ulikuwa umelala mume wangu. Alafu dada alisema anaenda kunipeleka kwa daktari wake. Na nilijua nikikuaga utanikataza, na yule daktari leo tu ndo siku ambayo yupo, kesho anasafiri. Mume wangu nisamehe, nisamehe mume wangu, nisamehe. Tunafanya tu kwa ajili ya kutetea ndoa yangu. Mume wangu nisamehe.
Wewe ni mwanamke wa namna gani? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Hivyo
Nisamehe, nisamehe mume wangu, nisamehe. Unajua kabisa mimi sipendi kukukosea. Na kila kitu nafanya kwa ajili tu ya kutetea ndoa yangu. Naona dalili za kukupoteza, ndio maana nipo tayari kufanya chochote ili wewe uwe na amani na mimi. Samehe, samehe babangu.
Unataka nikusamehe? Sasa nitakusamehe kwa sharti langu hili.
Niambie tu mimi chochote nitafanyia ili mradi uwe sawa na mimi.
Safi. Hicho ndo nakupendeaga. Sasa sharti langu ili nikusamehe na moyo wangu usuzike, nahitaji unizalie mtoto wa kike sasa hivi.
Sasa mbona unanikwepa?
Naam.
Mbona unanikwepa? Kwani nanuka?
Hmm?
Kumbe mnazo kweli. Mimi nikajua bwana anamsingizia. Toka.
Mume wangu, sasa mimi nawezaje jamani? Mimi sasa hivi hapa nazaje mume wangu? Mume wangu siwezi.
Si umesema unaweza kufanya kila kitu kwa ajili yangu? Umezuia mimba usipate mimba. Umechukua maamuzi ya kuondoka hapa nyumbani pasipo kuniaga. Umethubutu kunyanyua hizo ngwala zako kutoka humu ndani pasipokuwa na ridhaa yangu. Maana yake humu ndani wewe unanimudu. Una uwezo wa kufanya kila kitu. Nataka unizalie mtoto hapa.
Karibia kila siku nikikwambia mume wangu unakataa.
Kweli Mungu alisema mwanamke anayeongeza nywele juu ya nywele nyingine, huyo sio mwanamke na hawezi kuzaa mtoto. Hebu nipishe hapo.
Niseme sina bahati ama furaha, mimi sikuumbiwa. Ndogo riziki yangu, wenye vikubwa wanaichukua. Ama so fungu langu, enda vizuri sikujaliwa. Tendege jema lipi kwa binadamu, huruma taonewa. Nilopenda kampenda mwingine, yani kutwa maumivu. Kawekeza upendo kwa mwingine, yakamrudi majivu.
Mungu,
Nahisi fungu
naomba nisaidie Mungu wangu, naomba nisaidie, mimi siwezi,
nachotaka sipati, jamani, fungu langu la
siwezi peke yangu, siwezi, siwezi.
liko wapi?
Naomba nisaidie Mungu wangu, nisaidie, nisaidie,
La kukosa au la kwangu
nisaidie, mimi siwezi, siwezi.
la kukosa
Nampenda sana mume wangu,
kukosa, fungu
nampenda sana mume wangu, sipo tayari kumpoteza Mungu. Naomba uniepushie hili, naomba umlinde, umsimamie, asifanye vitu vya kuweka hatarini maisha yake. Ugonjwa wanawake ni waongo, ni wagonjwa. Mungu, naomba unilindie mume wangu, naomba unilindie mume wangu.
pole kwa yale unayoyapitia,
Nampenda sana mume wangu, nampenda mume wangu, lakini nitafanyaje?
so ya mapenzi yatakwisha punde utakuwa. Oh,
Nitafanyaje mimi?
Usiku wa manane unarudi, umelewa na pombe na kusubiri, vyombo uoshi nipike mimi, usafi kufua ni ufanye mimi. Oh, oh, oh. Fungu la kukosa.
Yangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kaona ulale. Hata kuniwekea maji ya kuoga hamna. Hata chakula kunipatia nile hakuna.
Sijakusudia mume wangu. Nimepitiwa tu na usingizi. Sio hata mimi sijabadilisha nguo, nipo vile vile. Kwani sasa hivi saa ngapi mume wangu?
Angalia muda mwenyewe. Sasa hivi saa ngapi?
Mume wangu samahani. Mimi nimepitiwa na usingizi.
Alafu unaweza kuniambia huyu ni nani?
Au huu ni mdoli ulininunulia wewe mume wangu.
Maana sasa naona hata mapenzi yamebadilika kabisa. Mwanzo nilikuwa nikilala unanikumbatia, unanipakata pakata, lakini sasa hivi naona unapakata midole. Na nikimwangalia inawezekana nikawa natafuta watoto, kumbe mwenzangu shazaa tayari. Na wewe unaamini kwenye mdoli kama mtoto? Mwanamke mzuri. Mwambie huyu bwana apunguze kula. Chakula nacho kula yeye, kula wewe, maana umeisha.
Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, fungu la kukosa, la kwangu liko wapi? Fungu la kukosa. Oh, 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 oh.
Unajisikia kula nini nikakupikie mume wangu?
Najisikia kula nini? Lini nikala humu ndani? Nilikwambia hivi, kula humu ndani mpaka utakaponizalia mtoto.
Lakini mume wangu, sasa hivi tu umetoka kusema sijakupikia.
Kwa hiyo mke wangu unataka kunipikia? Chakula kitamu, si ndio? Hivi unipikie nini ili nile nifurahie? Okay. So umesema nataka kunipikia? Sasa nisikilize. Chakula ninachokitaka mimi. Chukua suruali zangu zote na madela yako yote. Naomba uyapike vizuri, uyaunge vizuri. Usisahau kubalance chumvi. Maana usije ukaweka chumvi nyingi ukaniua kwa safula. Kisha nitengewe pale mezani na kuja kula. Naongea bado umekaa?
Nimekuelewa mume wangu.
Mke wetu, shemeji. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua nini shem? Unavokaa hivyo hapo hivyo hivyo hapo hivyo kama mlinzi wa motoni hata upendezi. Umekaa kiminuno sana yani mimi mpaka na kuogopa yani. Hiyo minuno yani ndio tangia ulivyokuwa utoto au ulivyokuwa mkubwa mkubwa ukaja kuumizwa na mapenzi.
Wewe mpuuzi unaniuliza nini?
Hmm?
Unasemaje? Hivi ni maswali gani ya kipuuzi hayo unaoniuliza? Umenizoea? Eh? Mimi bibi yako? Mimi siko hivyo unavyonifikiria wewe. Na wala mimi sina roho mbaya hiyo unayonidhania wewe. Ila nakuwa na roho mbaya endapo ukiingilia kwenye mambo yangu. Tena hasa wewe. Na kuona unavyonipanda kichwani. Kidogo kidogo nitaanza kukuonyesha rangi yangu vizuri. Mimi huwa siwachomi watu na pasi. Huwa namuoka mtu kwenye jiko kama mikate. Unaliona lile jiko kule ndani kule? Sasa endelea kunifuatilia. Nitakufanya mikate. Alafu tutakunywa chai pale mezani.
Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi?
Alafu kwanza hiyo nguo ndo umevaaje?
Fungu la kukosa.
Eh? Nakuuliza ndo umevaaje? Mtizame kata hila.
Nilopenda kampenda mwingine, yani kuta maumivu, kawekeza upendo kwa wengine, yakamrudi majibu. Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Oh. Fungu la kukosa au la kwangu soleo, fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko